Vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu katika kaunti ya Machakos wameungana kushinikiza vijana kujiandikisha kama wapiga kura. Wakizungumza katika chuo kikuu cha Machakos, viongozi hao wanasema kwamba lengo lao ni kuhakikisha kwamba vijana wanajisajili kwa idadi ya juu kama wapiga kura ili waweze kuhakikisha wana usemi katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Na kwa sasa mwandishi wetu Nicholas Mbai yupo katika chuo cha Machakos University kuzungumza na vijana hao. Mbai.
Naam, shukran sana mwenzangu na kupata vizuri kutoka hapa katika kaunti ya Machakos, ikiwa nipo katika chuo cha Machakos University ambapo bila shaka viongozi kutoka vyuo mbalimbali ikiwemo ni vyuo ambavyo vinapatikana hapa katika kaunti ya Machakos, ikiwa ni vilevile vyuo vya kiufundi, wameweza kuja pamoja, ambao ni student leaders, wameweza kuja pamoja na kuanzisha zoezi la kuhamasisha vijana wa Gen Z kuweza kujitokeza kwa wingi ili kuweza kujiandikisha kama wapiga kura. Na kama unavyotizama nyuma yangu ni kwamba tayari zoezi nzima ile linaendelea, kwamba tayari vijana wameanza kufika hapa ili kuweza kusajiliwa kama wapiga kura, na nitakuwa nazungumza na wao ili kuweza kutufahamisha mengi zaidi kuhusiana na zoezi hili, mbona wakaamua kufanya zoezi la kuwaleta vijana kujiandikisha kama wapiga kura.
Okay. Majina ni Johnson Muindi. Leo tuko hapa Machakos University. Tunafanya voter registration awareness kwa my youths as they also register because tuko na IEBC hapa ground. Na tuna urge kila Gen Z achukue kura na come 2027 we make the right decision. That is our movement na we are continuing it across Machakos County. All the vocational training centers tutazi approach. So this message is to all Gen Zs everywhere across Kenya, not just Machakos County. Flock these IEBC institutions, grab your voters card, 2027, make the right decision.
My name is Dennis Kibui, Gen Z President, Machakos Campus. We are here today to register our comrades as a voters. We urge all youths, comrades to come and take to be registered as a voter. We urge all, we want to change, not to talk. Our aim is to register all comrades so that come 2027, we talk with as a registered voters, not about social media, about one term. It's about talking with a vote.
First of all, I wish to take this opportunity to appreciate my colleague presidents from the institutions that are around Machakos town constituency, because this is an initiative that we thought of beginning it, and it is an initiative that we want to reach out to our comrades in our institutions, because we think that our comrades, being that the IEBC registers voters from the IEBC offices, some of them might not be knowing where the IEBC offices are. Some of them might not get that opportunity reaching out to the IEBC offices. But when we bring these initiatives to the institutions, we are able to reach out to all the comrades, to all the students who are in this institution. So my clarion call to all the other student leaders from the other institutions, it is that let us emulate what the student leaders in these Machakos Town constituencies have begun of bringing the IEBC to the institutions, so that we can be able to reach to all the comrades, so that in 2027, all the comrades have a weapon to face the 10th of August 2027.
And is now upon the youth to take the mantle on their hand as well. It's now us to go for it, not it for come out, or we go harder on it, not to go softer as it before. We need change, and change is just registration. All the change is now based upon us.
So kwa majina mimi naitwa Ezekiel Mula Mutua from Kenya Institute of Social Sciences. So as wenzangu wamesema, tuko hapa leo kuregister comrades. So I'm just supporting and urging all the Gen Zs in Kenya wajitokezee to register as voters so that come 2027 we make the right decision and choose the leaders that we want.
Yakiwa ni malengo ya vijana hawa kuhakikisha kwamba kabla ya kufikia mwaka 2027 vijana wa Gen Z wanajitokeza kwa wingi kujiandikisha kama wapiga kura. Maanake ikizingatiwa uchaguzi mdogo ulikuwa unafanyika eneo la Mumbuni, ward ya Mumbuni North, vijana wachache sana waliweza kujitokeza kupiga kura, lakini kufuatia juhudi ambazo wanafanya siku ya leo, inamaanisha kwamba kufikia mwaka 2027 vijana wengi wataweza kuwa wamejiandikisha kama wapiga kura na kujitokeza pia kuweza kupiga kura.
na kufanya maamuzi. Mimi ni Nicholas Mbai kutoka hapa katika kaunti ya Machakos, nawaregesha kwenu studio kwa matangazo zaidi.
Asante sana Nicholas Mbai ukiwa maeneo ya Machakos kwa kusemezana na vijana. Katika